Nipende kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa dada wa kazi kwa kuweza ku cover up for 2 days
Ndio.
Oh yeah.
on the switch. You get what I mean?
Yeah.
Uh-huh.
Sema mimi nimefurahi jambo moja kwenye hilo.
Eh.
Kanyoshea kijana Mchaga.
Kijana yupi?
Na nilikuwa nusu ni comment, ila tu nikaona nitaharibu mfungo wangu na nitaharibu. Yaani jana nilikuwa naandika kabisa.
Kanikomeshea. Ehe.
Yaani nimeandika kabisa. Kijana wanaongea ongea sana. Wewe umeenda kuwahoji?
I like that.
Eh.
Maki unasema umeenda.
Eh.
Wewe unajua vyanzo vyao vya mapato.
Wewe si mwandishi.
Aha.
Kijana katulia kiukweli. Na Sanya naye akakoleza naye.
Kanyooka.
Eh.
Kamtia adabu. Kijana anaongea sana yule. Na alikuwa anasubiri moment hiyo tu itokee.
Eh.
Safi sana.
Na ikatokea.
Na akakiri akasema kweli kwenye hilo nimekosea. Unajua mpaka mtu anakiri
Safi sana.
Eh.
hewani kwamba kwenye hilo nimekosea, maana yake huyo kanyooka.
Mm.
Kanyoka
Ah, kweli.
Mimi ile kuna zawadi yako.
imemwingia.
Kweli eh?
Imemwingia dada wa kazi.
Hiyo kuna zawadi yako.
Hii hapa.
Kijana kanyooka.
Kwa kweli.
Maana usije tu unaongea vitu ambavyo we mwenyewe si ungeenda kuwahoji, ungeenda kuuliza.
Mm. Hatujui vyanzo vyao vya mapato. Eh.
Sasa ndio mwandishi, tuelezee.
Eh.
Kijana maana yake anaongea vitu ambavyo hana uhakika navyo.
Imekuwaje?
Omi, kwa nini umepigia mstari sana hapo?
Dada wa kazi akamwambia wewe usituletee vitu hapa ambavyo huna uhakika navyo.
Mm. Eh.
Kawahoji kwanza ndio tuletee taarifa zilizoko rasmi.
Mm. Eh. Mm.
Zilizonyooka.
Kijana kanyoka eti oh, hatujui nyimbo zao, akaambiwa a wewe ndio uzijui.
Ila nyimbo zinatoka.
Si umeelewa? Mimi nimefuatilia vizuri, nimecheza mara 9 hiyo clip.
Mbona mara 9?
Ikabidi mhasibu wanyoke kwanza.
Nyosha maelezo.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.